Wetu wa mkoa alivyo mjanja kama serikali ya awamu ya tano. Mwaka jana makusanyo ya ndani ya ile halmashauri ilikuwa zaidi ya bilioni 11. Mwaka huu anatarajia kukusanya bilioni 14. Ukienda Chato mwaka jana ilikuwa bilioni 8. Mwaka huu anakusanya karibu bilioni 10. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na uzuri wote na jitihada anazofanya mkuu wetu wa mkoa, lazima mtupe kitu hii serikali ya awamu ya tano. Na mimi naamini wewe Waziri Mkuu tumefikisha kilio chetu sahihi, na ninajua wakati ukiwa Dodoma unafungua tawi la benki kuna kaneno fulani ulikosea. Tena bahati nzuri na DJ alikuwa huyu mshereheshaji Mavunde, lakini ulipokosea baadaye watu wa Dodoma walipata neema. Naomba nikumbushe kidogo, maana ni nukuu ulivyosema, ulivyokaribisha ukasema jiji la Dodoma oye, baadaye ukaomba samahani. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, makusanyo yetu ya ndani ya GEITA mjini tunafaa kuwa jiji. Na wala usishangae Waziri Mkuu kwamba tutapataje jiji bila kuwa manispaa. Mimi nilipozaliwa na mama yangu sikutambaa, nilisimama tu na kuanza kutembea. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, GEITA mjini inastahili kuwa mji, CHATO inastahili kuwa manispaa, ili na mikoa mingine wajifunze kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi natoka katika wabunge wote, mimi ndo natoka jimbo la vijijini huko kwa watu maskini maskini. Sasa na wote wameshazungumza, mimi nadhani ndio wa mwisho. Nawashukuru sana watu wa dhahabu, wachimbaji wadogo wadogo, wamekukabidhi tani 10 ya dhahabu, ya tani 10 ya simenti. Mimi kule kwangu nakushukuru ulivyokuja shule ya Bugando pale uliahidi kutupa pesa na tayari tumeshapata milioni 250 kwa ajili ya kujenga form 5 na 6 na hostel. Sasa kwa kuwa tarafa yangu, jimbo langu halina form 5 na 6 hata moja, na wananchi wa Isorobutundo kule ndo wako kwenye mchakato. Nilikuwa nakuomba hii mifuko tani 10 hii ukija hapa utukabidhi ili tutaenda kuwapa wale watu wamalize. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu.
Huyo ndiye anaitwa Joseph Kasheku, mbunge wa GEITA Vijijini almaarufu kama Msukuma, na maelezo yake.